Wakati wa uhai wa hayati Dr. John Pombe Magufuli mlimshuhudia akivaa medali za aina mbili. Kabla hajawa rais, alivaa medali ya bara la Afrika yenye rangi nyekundu kama hii hapa, nadhani mnaiona na mlikuwa mkimuona kipindi akiwa waziri. Baada ya kuwa rais, alivaa medali za bara la Afrika rangi nyekundu na rangi ya dhahabu. Medali ya bara la Afrika rangi nyekundu ni kuthamini waliopigania uhuru wa Afrika na kuwa tayari kumwaga damu kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Afrika. Na ile ya rangi ya dhahabu ilikuwa ni kuthamini na kuonesha utajiri na rasilimali tulizonazo. Wasaidizi tulivaa za ramani ya Tanzania, na nadhani ninayo. Hiyo ni Rozari. Hii hapa ya bara la Afrika. Hii tulitumia sana wasaidizi kuvaa, na mara chache kiongozi alipokuwa amevaa medali ya rangi ya dhahabu, wasaidizi tulivaa saa nyingine zenye rangi nyekundu, lakini hatukuvaa zile za rangi ya dhahabu. Ile ilikuwa ni maalum kwa ajili yake, kwa sababu kiitifaki huwezi ukavaa rangi inayofanana na kiongozi wako. Kwa siku akiwa amevaa nyekundu, sisi tulivaa ya Afrika, na mara chache ndo tulivaa, hususan wale wasaidizi waandamizi. Ni ukweli usiopingika kuwa kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe binafsi angekuwa hai, angepata fursa siku moja ya kuja kuongelea legacy yake juu ya maamuzi aliyoyachukua akiwa madarakani. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliondoka kabla hajapata hiyo fursa. Hiyo haimaanishi kuwa sisi ambao tuko hai tuna haki zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hususan tumekuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuhusu legacy ya Magufuli. Mungu ndiye anayepanga yote. Tusipotoshe. Hata kama ukweli hautaongea leo, upo ukweli siku utaongea. Hata kama hautatoka Tanzania, ukweli utaongea hata kama ni kutoka Malawi. Kwa namna ya pekee, kama mmoja waliokuwa wasaidizi wake waandamizi, Profesa Malango, naomba nikupe zawadi wewe kama mwandishi wa kitabu. Hii ni kama shukrani yangu binafsi kwako kwa jinsi ulivyotafuta ukweli na kuandika kuhusu utumishi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika bara la Afrika.
Tupige makofi mengi sana kwa Bwana. Yes, ni ishara ya uongozi wa bara la Afrika, ni ishara ya uzalendo, ni zawadi kutoka kwa Mheshimiwa.
Ukimwongelea Magufuli kwangu, Magufuli ni role model. Ukimwongelea Magufuli kwangu, Magufuli ni zawadi kutoka kwa Mungu. Labda niseme wazi, Magufuli, ndugu mgeni rasmi, amebadilisha sana maisha ya Watanzania wengi waliokuwa wanaamini kwamba kuna baadhi ya vitu haviwezekani, lakini leo hii ikiwemo mimi na wenzangu waliokaa huko waliokuwa wanawasikiliza nyinyi, kupitia Magufuli tunaamini kila kitu kinawezekana. Labda niseme wazi, sisi vijana ambao ndio taifa la kesho Tunao wajibu mkubwa sana wa kuyaenzi yale mema yote ya Magufuli. Labda niseme leo tunazindua kitabu cha Magufuli ambacho kimeandikwa na profesa kutoka Malawi, lakini ninalo swali kwa serikali, na mimi ninayo nyundo yangu kwa serikali ambayo ndiyo nyundo kubwa sana, ambayo ndiyo kilio cha vijana wengi wa Tanzania. Labda niulize, leo tunaongelea an integrated approach in abolishing African modern economic slavery, lakini haya mambo tunayahubiri, haya mambo tunaongea kila siku, kuna kitu tusipokifanya yamkini tutakuwa tunapoteza muda. Lazima tuwe tuna ukombozi wa kielimu. Ni lazima tubadilishe syllabus ya Tanzania. Ni lazima tubadilishe mambo tunayoyasoma kufikia kuwa na nafasi ya kujitegemea kiuchumi na sio kuwategemea wazungu. Niulize swali, mfano history tunayosoma, tunasoma history ya wakoloni, inatusaidia nini? Ni lazima tuwe tuna historia yetu ambayo itatutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ni lazima hizi shule kama taasisi na vyuo viwafundishe vijana kuhusu maadili, maana hawa ndio viongozi wa kesho. Leo tuna taifa la vijana la viongozi ambao wamejaa wala rushwa, ubadilifu, hawatimizi majukumu, lakini the source ni huku chini, chanzo ni huku chini, hawakupata maadili ya uongozi. Tunasema the code of ethics. Ni lazima hii elimu itolewe mashuleni, itolewe vyuoni, imuandae mtu kama Magufuli. Ameongea spika wa kwanza akasema kupata watu kama Magufuli ni wachache. Ni muahidi mimi ni Magufuli wajaye. Makofi kwa Magufuli ajaye. Hivyo basi, labda niseme wazi wa kubadilisha curriculum ya education, kumwandaa kijana wa kesho kutokuwa independent I mean, kwenye wakoloni. Kijana labda yeye mwenyewe sasa hivi tunajua ajira hamna. Ni lazima huyu kijana ambaye leo anasoma akimaliza shule, kwa sababu ya elimu ambayo atakuwa amepewa imsaidie yeye kuishi katika mazingira yoyote ile kwenye jamii yake. Kwa ni lazima tufanye reforms sasa kwenye education system. Ni lazima tufanye reforms.
Asante sana Bwana Frank. Makofi kwa Frank.
Nimalizie dakika moja, nimalizie dakika moja.
Makofi. Tunashukuru sana kaka, tunashukuru sana.
Asante sana.
Katika nguvu ya Magufuli kuhamasisha rasilimali ilianza mwaka 2015 alipokuwa anatafuta uongozi wa nchi yetu. Kwenye kampeni zake alijipambanua vyema. Alisema nchi yetu ni tajiri. Wangapi wanakubali kwamba nchi yetu ni tajiri? Mbona wachache? Au hamjui kama nchi ni tajiri? Aha, sasa alianza kwa kujitambulisha kwamba yeye anakwenda kutuambia, kutuamsha kwenye fikra zetu kwamba nchi hii ni tajiri kwa utajiri wa rasilimali zilizopo katika taifa letu, lakini kwa utajiri wa sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu rasilimali sio ya vitu tu, ni pamoja na watu. Alichokifanya Rais hayati Magufuli ni kuendelea kutuamsha kifikira, kutufanyia mapinduzi ya kifikira, kujitambua, kujisimamia, kujiamini pamoja na kuthubutu. Kwa hiyo alipokwenda kwa utaratibu huo, aliyafanya yale aliyoyafanya na tuliyaona, na hayo ndiyo yaliyosukuma mimi kuandika kitabu kile kuanzia mwaka 2016 Julai. Nikaanza kufanya utafiti mdogo kuendelea kufuatilia yale aliyokuwa anayasema kwenye kampeni na yale aliyokuwa anayasema kwenye majukwaa ya kisiasa na vile alivyokuwa anayatekeleza. Kuna kwa mfano ile miradi mikubwa mikubwa ya maendeleo, Standard Gauge, bwawa la Mwalimu Nyerere, madaraja haya ya kuondoa foleni katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, masoko na vituo vya mabasi kila mkoa, na wilaya. Hayo mambo ndiyo yaliyomfanya kunivutia mimi kuanza kuandika kitabu kile kama wasifu, lakini pamoja na kazi alizokuwa anazifanya kama rais pamoja na changamoto zake. Kwa maana hiyo, alivyokuwa anafanya hayo, kwa sababu alikuwa na dira, alikuwa na maono ya kuipeleka nchi yetu mahali fulani ya mafanikio kama tulivyoona, basi aliingia kwenye vita ya kiuchumi. Narudia hapo, baada ya kufanya yote hayo, kwa hiyo falsafa yake hiyo ya KK4 alivyoitekeleza vizuri sana, aliingia kwenye vita ya kiuchumi. Mwaka 1828 kule Marekani alitokea rais mmoja anaitwa Andrew Jackson, rais wa saba wa Marekani. Sio kwamba matatizo haya ya kiuchumi, vita ya kiuchumi ipo tu Tanzania au Afrika, iko dunia nzima, lakini nategemea na kiongozi aliyopo anayaona mambo hayo katika mtazamo gani. Marekani mwaka huo Andrew Jackson aliingia akitaka kuikwamua Marekani kwenye mikono ya wanyonyaji. Marekani iliwahi kunyonywa. Katika kampeni zake alikuwa na kauli mbiu akiwaambia Wamarekani kwamba nichagueni nikawafanyie kazi. Alitumia lugha ya Kiingereza, I know what I am fit for. Alisema I know what I am fit for. I can command a body of men in a rough way, but I'm not fit to be president. Kauli mbiu hii inafanana na kauli ya Rais Magufuli wakati wa uongozi wake. Alikuwa anasema, anatuambia kwamba inawezekana mimi nikawa rais nisiyependwa kabisa kwa sababu ya utendaji wangu. Ninataka kufanya mambo ambayo ni ya haki kwa Watanzania, lakini inawezekana nikawa sio rais mzuri na nikawa rais ambaye sio popular. Alitumia neno hilo. Kwa hiyo kauli hii ya rais wa Marekani na huyo Andrew Jackson ya Magufuli zinafanana. Wote hawa walikuwa na mapambano ya kiuchumi. Njia zao za kimapambano zilifanana na wakwetu hapa huyu John Pombe Magufuli. Alifanya kazi yake muda mrefu vizuri kule Marekani, wana temu mbili za miaka minne minne, alimaliza vizuri, lakini yeye alifanikiwa kuishinda hiyo vita ya kiuchumi, na mpaka anakufa mwaka 1936, 1836 aliwaambia Wamarekani kwamba kwenye kaburi langu nikifa muandike maneno yafuatayo: I killed the bank, kwamba aliua benki, aliua mfumo wa kibenki. Nyinyi ni wasomi, muende mkamtafute Andrew Jackson, mtaona na hiyo benki ni nini. Siwezi kuisema hapo. Kwa hiyo, kwa hayo machache, nafikiri mnaweza mkaona ni jinsi gani hayati John Pombe Magufuli mpaka sasa hivi tunaendelea kumshamirisha, kumwandika yale mazuri yake ambayo ametuachia, lakini kubwa amejitofautisha na dunia nzima kwenye janga la ugonjwa wa corona, kwa maana ya kujitambua. Ile falsafa ya KK4 ilifanya kazi vizuri sana wakati corona imeingia. Dunia nzima walikuwa wamestuck, yani wamekwama, lakini yeye akasema hapana, hatuwezi kujifungia, sisi tuendelee kufanya kazi ili tuendelee kutengeneza uchumi, huku tunaendelea kuchukua tahadhari yale ambayo wataalamu wanaelekeza, kuliko kujifungia ndani tutakuisha. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Rais Magufuli alivyokuwa ana nguvu kubwa alivyokuwa na nguvu kubwa ya kuhamasisha Rasilimali watu kujitambua ili waendane na mazingira ya kidunia na mabadiliko ilivyo, kuliko kutegemea ya mawazo ya watu wengine kuweza kuishi.